Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu, pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia, ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, ni muhimu sana, utabarikiwa sana. Acha kufuatia michezo ambayo haina faida. Kuna watu unaweza ukamkuta anacheka na simu yake, anacheka na katuni, anacheka na vichekesho vya zinaa, anacheka na vitu vya ajabu vibaya mno. Ni afadhali ukaasikiliza shuhuda hii, pamoja na kwamba pengine inawezekana nisikuridhishe sana kwa udhaifu wangu, lakini neno ninaloenda kuliongea ni lile lile, halitabadilika, ni la Mungu. Uzuri neno la Mungu haliwezi likaongea likawasha moto pale pale ukaona. Unaweza ukalisikia neno la Mungu kama mauzauza, wakati mwingine unanitazama mimi, unaniona mtu sio maarufu sana, sifahamiki, sina lolote, na unaona pengine huyu naye si kaluko akili, lakini neno la Mungu linabaki pale pale na nguvu ile ile. Na hii sauti unayoiona inatoka hii sio bure. Mungu ameitunza hai toka nimezaliwa mpaka sasa hivi, mimi sio bubu, kwa sababu alikuwa anajua siku moja atanipa sauti, neno lake nikalitoe kwako na wewe utaisikia. Leo tutajifunza siri za ufalme wa Yesu katika Injili ya Mathayo sura ya 15. Hii Injili ya Mathayo sura ya 15 ina siri nzuri sana za ufalme wa Yesu. Ni vyema unifuatilie tukianza na siri ya kwanza ambayo itakupa faraja na kufahamu jinsi Yesu Kristo na Mungu tunayemwabudu usiku na mchana anatulinda na tupa maisha. Anataka uelewe siri aliyoiweka mpaka sasa. Kwa nini mbingu na dunia zijafumuliwa? Ni kwa sababu ya hiki kitu ambacho naenda kukisoma katika Injili ya Mathayo sura ya 15 na siri zake. Tukianza na siri ya kwanza, Mafarisayo wanamwabudu Mungu bure. Mafarisayo wanamwabudu Mungu bure. Hii ni siri. Utajuaje kwamba Mafarisayo wanamwabudu Mungu bure? Ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako huyaharifu mapokeo ya wazee? Kwa maana hawanawi mikono walapo chakula. Akajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi huiharifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Bali ninyi husema, atakayemwambia baba au mama yake chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi ni wakfu, basi asimheshimu baba yake au mama yake. Mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Ni enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Mafarisayo wanamwabudu Mungu bure. Kipindi kile Yesu aliwaandika kama Mafarisayo. Leo hii Mafarisayo wameingia kila kanisa, kila dhehebu na kila kabila na kila nchi na kila taifa. Wapo wanamwabudu Mungu bure, lakini mioyo yao iko mbali. Hawataki kutenda sheria ya Mungu.
Lakini wapo wanajifurahisha wenyewe, wanatamani kuonekana mbele ya watu, anafanya kitu ili atukuzwe na watu, lakini sio kutukuzwa na Mungu wa mbinguni ampandishe. Wapo, fuatilia mambo mengi ambayo yamechakachuliwa katika ulimwengu tulionao. Mungu Yesu Kristo anaongea tenda haki, lakini watu wako makanisani kutenda haki hamna. Yesu Kristo anasema muwe na upendo, lakini makanisani watu wa Mafarisayo hawana upendo. Siku hizi imefikia mahara watu wameweka vitabu vya waumini. Utafikiri Mungu ana kitabu cha waumini, wakati Mungu alileta ufalme, injili ya ufalme. Watu wanatoa huduma kwa mtu ambaye anatoa pesa, sio roho. Ni hatari. Au ndio mafarisayo ambao tuko nao makanisani. Pengine hata wewe unayeongea wewe ni farisayo, umewahi kwenda nje na mapenzi ya Mungu, ukiabudu mapokeo ya wanadamu, lakini sheria ya Mungu unaipindisha kwa maslahi yako. Mungu Yesu Kristo anaongea na wewe, acha, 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 tenda sheria yake: haki, amani, msamaha, upendo wa dhati, sio wa kinafiki, ili upate kuurithi ufalme wa Mungu. Siri nyingine ni siri ya pili, mambo yaletayo unajisi katika mwili. Katika siri hii Yesu Kristo alizungumzia vitu vinavyoleta unajisi kwa kuandika na kaweka shuhuda. Tutasoma wote hapa. Mathayo 15 mstari wa 10 hadi 12 na 14 hadi 20. Akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Alizungumzia hapa, kuna watu walikuwa wamejengwa misingi ya vyakula kwamba ndivyo vinampa mtu unajisi. Kumbe chakula mtu akiwezi kumpa unajisi hata siku moja. Tusikilize tuone. Ndipo wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa. Waacheni. Yesu akamwambia, waacheni, hao ni viongozi wa vipofu. Na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake atatumbukia shimoni, watatumbukia shimoni wote wawili. Basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huo. Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mngali hamna akili, hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani kupitia tumboni kikatupwa chooni? Ndicho alikuwa anazungumzia habari ya chakula. Pengine hata wewe una dhehebu, una misingi ya kidini kwamba umekatazwa usile chakula fulani, kwamba ni kinatia unajisi. Wala hakuna chochote ambacho kinatia unajisi mwili, bali ni matendo yako pamoja na ulimi wako mchafu na zinaa zako ndizo zinazoleta kuleta unajisi. Kuna watu wazuri sana wa kukataa kula chakula, kutokula sungula, kutokula bata, kutokula kila kitu ambacho Mungu amepanga, lakini dhambi zimejaa kwao, ni zinaa, roho mbaya, na hakuna kitu chochote ambacho kinatokea pamoja na kutoa chakula. Mungu anakwambia kinachotia unajisi. Tusikilize neno la Mungu linasema hapa: bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivu, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula kabla haujanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Pengine umenielewa. Kula kabla hujanawa, kula chakula ambacho umekikataza wewe pengine kwa mawazo yako, hakiwezi kumtia mtu unajisi, bali uzinzi, uasherati, matukano, ugomvi, kila namna ya uchafu ndivyo vinavyomtia mtu unajisi, maana vinatoka rohoni na vinatenda vitendo. Mtu akiwa ni muongo, akienda kuwasha moto wa uongo sehemu, anavunja ndoa, anaua mtu, anaweza akaharibu kila kitu. Mwizi akienda sehemu anaua. Hivyo ndivyo alivyovielezea Yesu, vinatia unajisi katika miili yetu. Siri ya tatu, imani ya mwanamke Mkananayo yamponya binti yake. Imani ya mwanamke Mkananayo tunaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 15 mstari wa 21 hadi 28. Tutasoma wote wote, tunaomba tusikilize. Yesu akaondoka huko akaenda kando ya pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke mmoja wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa na pepo, amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wakamwendea wakamwomba wakisema, mwacha aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Akajibu akasema Yesu mwenyewe, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akasema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema na yeye huyu mama, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa za bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile ile. Tunajifunza nini katika imani ya Mkananayo? Mkananayo hakuwa katika ufalme wa Mungu, hakuwa mwana wa Mungu. Pengine alikuwa ni mzinzi, pengine alikuwa ni mshirikina, pengine alikuwa ni mchawi, lakini kitu kilichomfanya apate neema na baraka na uponyaji kwa imani yake ni kile kitendo cha kumuita Yesu kwa nguvu, pamoja na kupigwa na kuambiwa acha, anapiga kelele. Hata leo Yesu Kristo anatuambia mimi na wewe tunapopitia changamoto tumuite, tupige kelele kiasi kwamba hata wafuasi wake ambao wako karibu katika kiti chake cha enzi waseme tunapiga kelele. Ndicho anachotaka Yesu, kwa sababu yeye hakutumwa kwa watenda mema, alitumwa kwa watenda dhambi ili apate kuziokoa roho zilizofungwa na ibilisi shetani. Siri ya nne, Yesu Kristo afanya mkutano ukienda na uponyaji wa magonjwa. Kama tulivyojifunza sura ya 8, sura ya 9, sura ziko nyuma kula, amefanya miujiza mingi Yesu akiponya watu. Lakini hata hii sura ya 15 kuna uponyaji umetokea. Mathayo 15 mstari wa 29 hadi 31. Yesu akaondoka huko akafika kando ya bahari Galilaya, akapanda mlimani akaketi huko. Wakamwendea makutano mengi wakimletea viwete, vipofu, mabubu, vilema na wengine wengi. Wakawaweka miguuni pake akawaponya. Hata ule mkutano wakastajabu walipowaona mabubu wanasema, vilema wanakuwa wazima, viwete wanakwenda na vipofu wanaona. Wakamtukuza Mungu wa Israeli. Hata Yesu hayuko likizo mpaka leo. Yesu mpaka sasa hivi yuko malangoni pako. Kilichobaki ni wewe ni kumpa roho yake na kumwamini kwamba anaweza, ili afanye uponyaji kwa ugonjwa wako, kwa umaskini wako, kwa matatizo yote ya kila namna, iwe ndoa, iwe kifamilia, iwe laana za ukoo. Anakata mirija iliyoungwa kuzimu, anakufanya upya, unakuwa mtoto wake mteule kabisa kwa kuzaliwa upya kama jinsi roho ilivyoumbiwa moyo safi wa kutembea na sheria yake. Na leo Yesu yuko malangoni mwako, anakushauri wewe mtu wa Mungu unayejifunza elimu ya ufalme, umekazana mwendo na una shauku ya kwenda mbinguni, wakati mwingine una shauku kwenda kuishi na Mungu. Sasa muda ni huu wa kubadilika, tii sauti ya Mungu bila kurudi nyuma. Ufalme wa Mungu haupendi kutazama nyuma, unatakiwa uende mbele, focus yake ni mbele. Kuna watu wengi waliorudi nyuma wakaangamia. Mke wa Lutu aliangamia. Waisraeli walipokumbuka manyama na matikiti ya Misri walifia jangwani. Lakini kuna shuhuda nyingi. Ufalme wa Mungu unataka mbele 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 mbele, ili upate kwenda kuzipata baraka zako, kama yule mchimbaji anapoikaribia mwamba mgumu huwa hawezi kurudi nyuma, anapiga mwamba, anapiga mwamba, anapiga mwamba mpaka anaikuta ile dhahabu ilipotulia, lile dhahabu ili jiwe la dhahabu, ndipo ushindi ulipo. Na leo Yesu anatuambia tuwe kama hao katika kutafuta ufalme wake. Siri ya tano, Yesu Kristo alisha tena watu 4,000 chakula cha mbinguni. Mathayo 15 mstari wa 32 hadi 39 inasema, Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, na wahurumia makutano kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa pamoja nami, wala hawana kitu cha kula. Tena kuwaaga wakifunga sipendi, wasije wakazimia njiani. Wanafunzi wake wakamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani hata kushibisha mkutano mkuu namna hii? Yesu akawaambia, mnayo mikate mingapi? Wakasema 7 na visamaki vichache. Akawaagiza makutano waketi chini. Akaitwaa ile mikate 7 na vile samaki, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, nao wanafunzi Wakawapa makutano, wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate makanda 7 yamejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume 4,000 bila wanawake na watoto. Akawaaga makutano, akapanda chomboni, akaenda pande za Magadani. Yesu Kristo anatufundisha nini katika siri ya tano hii? Yesu Kristo anatufundisha tukumbuke ya nyuma. Hata wanafunzi hawa wanamwambia kwamba tupate wapi chakula cha kuwatosha watu wengi namna hawa. Ukumbuke huko nyuma aliwapa watu 5,000. Maana yake ni nini? Hapa tunafundishwa mimi na wewe, kumbuke ya nyuma Yesu aliyotufanyia, ili tupate kufanya ufalme wake kuwa mpana na kuweza kushinda nguvu za mwovu Ibilisi Shetani. Shuhuda moja ambayo inaweza kutupa ujasiri, Daudi alipoenda kupigana na Goliath, alikumbuka ya nyuma jinsi Mungu alivyokuwa anajidhihirisha katika kuchunga kondoo wa baba yake. Aliwaua simba na dubu na chui kwa kombeo. Hiyo shuhuda ya nyuma ndizo zinazotupa ushindi kwa safari inayoendelea mbele. Ndiyo maana ukiangalia Musa wakati amekutana na bahari, aliangalia matendo 10 yaliyofanyika kule Misri, akaona hata hili inawezekana. Akanyosha fimbo yake katikati ya bahari, bahari ikagawanyika. Kwa hiyo mimi na wewe kupitia shuhuda hii ya kulisha watu 4,000, Yesu Kristo anacholenga, maana yake anataka pia tumuite. Mimi natamani ningekuta maandiko haya, wanafunzi wa Yesu Kristo wanasema hivi: Yesu, fanya kama juzi ulivyofanya kuwalisha watu 5,000, ingenifanya hata mimi kunipa nguvu. Hawa wanafunzi wa Yesu ni mimi na wewe. Pengine hata sasa amekufanyia miujiza huko nyuma, lakini bado unasema nipate wapi muujiza mwingine wa kufanya kitu hiki? Mungu anataka umwamini, utende haki, utaona utukufu wake. Ufanye imani yako kuwa kubwa. Ukiona imetindika, umuombe Mungu akuongezee imani ya kuamini na kusonga mbele, ili upate kuziona nguvu za Mungu zilivyo nzuri na zenye mamlaka kwako, ili upate kumjua Mungu kiundani na kushuhudia juu ya mataifa. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.